Somo letu la siku hii ya leo lina kichwa kinachosema nyoka jangwani. Hicho ndicho kichwa cha somo letu la siku hii ya leo. Katika somo hili la leo tutajibu swali ambalo tumekuwa tukijiuliza kila tunaposoma kisa cha nyoka jangwani. Swali hilo ni kwamba ikiwa nyoka humwakilisha shetani kama vile ambavyo tunasoma katika maandiko matakatifu, ikiwa nyoka humwakilisha shetani, kwa nini Mungu alitumia kielelezo cha nyoka jangwani kumwakilisha Kristo Yesu? Hilo ndilo swali ambalo hasa tutakuwa tukilijibu katika somo hili la leo ambalo linasema nyoka jangwani. Tuangalie kisa chetu ambacho kimejengwa katika kitabu cha Hesabu sura yake ni ya 21 kuanzia fungu lile la 6 ama mstari ule wa 6 hadi mstari wa 9, ambapo Biblia inasema, Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakisema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikawa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Jambo la msingi sana linaweza kuonekana hapa, ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa somo hili la leo. Kuna jambo la msingi sana ambalo linaonekana hapa. Watu walimwambia Musa amuombe Bwana awaondolee hao nyoka katikati yao. Na Mungu alichokifanya sio kuwaondolea nyoka kati yao, ama si kuwaondoa nyoka katikati ya Israeli, bali Mungu alichokifanya aliwapa tiba dhidi ya sumu iuayo ama sumu inayoangamiza, sumu kali ya nyoka. Aliwapatia tiba na njia sahihi ya kuwashinda nyoka wenye sumu waliokuwa wakiwazuru pale jangwani. Jambo pekee ambalo walipaswa kulifanya wana wa Israeli, wale waliong'atwa na nyoka, jambo pekee ilikuwa ni kumtazama nyoka wa shaba. Hakuna juhudi zozote za kibinadamu ambazo wangeweza kuzitumia ili kuokoa maisha yao, bali sharti lililokuwa limewekwa ni kumtazama yule nyoka wa shaba aliyetengenezwa na Musa. Tukio hili la nyoka jangwani lilikuwa linawakilisha nini? Tunaposoma tukio hili la hawa nyoka jangwani, nyoka wenye sumu katikati ya jangwa na nyoka wa shaba aliyetengenezwa na Musa, mambo haya yalikuwa yakiwakilisha nini katika uhalisia wa maisha ya Kikristo katika siku za leo? Tukio hilo liliwakilisha mambo muhimu yafuatayo. Jambo la kwanza, nyoka wa sumu waliwakilisha dhambi, yani chanzo cha mauti. Kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wake ni wa 23, maandiko matakatifu yanasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hiyo nyoka wa sumu waliwakilisha dhambi, yani chanzo cha mauti. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tunalipata katika tukio hili. Lakini jambo la pili, Waisraeli waliong'atwa na nyoka waliwakilisha ubinadamu uliokuwa umedhulika ama ubinadamu uliodhulika na dhambi, yani mauti. Kitabu cha Warumi sura yake ni ya 3 mstari wake ni wa 23, tunasoma kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Waisraeli waliong'atwa na nyoka waliwakilisha ubinadamu ambao tayari ulikuwa umedhulika na dhambi, yani mauti. Jambo la tatu ambalo tunaliona katika tukio hili, nyoka wa shaba alimwakilisha Yesu Kristo kwa sababu Yesu alifanywa dhambi kwa ajili yetu. Kama tulivyoona, nyoka wenye sumu waliwakilisha dhambi, yani chanzo cha mauti, lakini nyoka wa shaba alimwakilisha Yesu Kristo kwa maana Yesu alifanywa dhambi kwa ajili yetu. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura yake ni ya 5 mstari wa 21 tunasoma, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Yeye asiyejua dhambi, yani Yesu, alimfanya kuwa dhambi, alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Zingatia, nyoka wa shaba alionekana kufanana kabisa na wale nyoka wenye sumu, lakini jambo la tofauti ambalo tunapaswa kulifahamu ni ya kwamba huyo nyoka yeye hakuwa nyoka halisi, bali alikuwa ni mfano. Pamoja na kuonekana kama wale nyoka, lakini yeye hakuwa nyoka halisi. Pamoja na kufanana na wale nyoka, pamoja na kuonekana kuwa mfano wa wale nyoka, lakini yeye hakuwa na sumu ndani yake. Zingatia, yeye hakuwa na sumu ndani yake. Vivyo hivyo, mwana wa Mungu Yesu Kristo alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu, lakini hakuwa na dhambi, yani sumu ndani yake. Kama tunavyosoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ni ya 3 mstari wa 5. Yesu hakuwa na sumu, yani dhambi ndani yake. Maandiko yanasema, nanyi mnamjua ya kuwa yeye alidhihirishwa, nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kwa hiyo Yesu alifanywa dhambi kwa ajili yetu. Kwa hiyo alikuwa ni nyoka ambaye alikuwa ni mfano ama kielelezo, lakini hakuwa na sumu ndani yake. Wale nyoka halisi walikuwa ni nyoka wenye sumu kali inayoua ndani yake, lakini yeye hakuwa nyoka halisi, alikuwa ni mfano, na ndani yake hakukuwa na sumu inayoua, bali ndani yake ulikuwamo uzima na tiba dhidi ya sumu ya nyoka wakali waliowang'ata wana wa Israeli. Jambo la nne ambalo tunaweza kujifunza hapa, mti aliyotundikwa nyoka wa shaba uliwakilisha msalaba, yani mauti ya Kristo, kama tunavyosoma katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wake ni wa 14. Tunasoma, na kama vile Musa alivyomwinua nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Kwa hiyo mti ambao nyoka wa shaba alitundikwa uliwakilisha msalaba, yani mauti ambayo Kristo, namna ambavyo Kristo ataweza kubeba dhambi ya ulimwengu, jinsi ambavyo Kristo atatundikwa juu ya mti, yani juu ya msalaba. Kwa hiyo mti huo uliwakilisha mauti ama msalaba wa Kristo Yesu. Kama vile Musa alivyomwinua nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Jambo la tano ambalo tunajifunza katika kisa hiki, jambo la tano, Kumtazama nyoka wa shaba iliwakilisha nini? Kumtazama nyoka wa shaba iliwakilisha imani kwa Yesu, yaani kumwamini Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Yohana sura ya 6 mstari wake ni wa 40, tunasoma, kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele. Kila amtazamaye mwana na kumwamini awe na uzima wa milele. Kama ilivyokuwa kwa Waisraeli waliokuwa wameng'atwa na nyoka na kuzulika na sumu ya wale nyoka na kufa, ndivyo ubinadamu ulivyodhulika na dhambi. Ndiyo mfano wa ubinadamu jinsi ambavyo uliweza kuzulika na dhambi, yani mauti. Hakuna juhudi zozote za kibinadamu ambazo tunaweza kuzitumia ili kuishinda dhambi, bali Mungu anatuagiza tumtazame mwana wake Yesu Kristo, na sio kumtazama peke yake, bali kumtazama na kumwamini. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie awe na uzima milele. Ili kila mtu amwaminie awe na uzima milele, asipotee, bali awe na uzima milele. Yohana sura ya 3 mstari wake ni wa 16. Kutoka kwa wale nyoka wa shaba, kutoka kwa yule nyoka wa shaba aliyetundikwa juu ya mti na Musa, kutoka kwa huyo nyoka ulitoka muujiza wa uponyaji dhidi ya sumu ya kuficha. Ulitoka muujiza ambao ulikuwa ni muujiza wa uponyaji dhidi ya sumu yenye kufisha ya wale nyoka wenye sumu. Muujiza ambao ulitokana na imani, kutokana na maelekezo aliyoyatoa Mungu mwenyewe. Vivyo hivyo, tunapomwamini mwana wa Mungu Yesu Kristo, kutokana na maelekezo ya Mungu mwenyewe, tunapokea muujiza wa kuishinda dhambi na kila aina ya udhaifu na mateso yanayotukabili katika maisha. Haijalishi unapitia katika wakati mgumu kiasi gani, kiasi cha kukatisha tamaa, jambo pekee ni kumtazama mwana wa Mungu na kumwamini yeye peke yake. Ndicho Mungu Baba anatuagiza kukifanya. Ipo nadharia inayofundisha ya kuwa Yesu si mwana halisi wa Mungu kwa kuzaliwa na Mungu, bali ni igizo la ukombozi, kwamba mwana hakuwa mwana halisi, bali Mungu Baba alijifanya kuwa mwana, ila sio mwana halisi. Mtazamo huu unaharibu kabisa taswira na ukweli kwamba wokovu unapatikana kwa imani ya Yesu. Ikiwa Yesu sio mwana halisi wa Mungu, bali ni mfano, basi hata ukombozi aliyouleta Yesu sio ukombozi na wokovu halisi, bali ni mfano na igizo. Ikiwa Mungu hakumtoa mwana halisi, bali alitoa mfano ama alifanya igizo, basi wokovu si halisi pia na ni mfano. Kumwamini Yesu ni kumpokea Yesu Kristo, na tunapompokea tunapokea uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu ambao hawatendi dhambi na hawana asili ya dhambi ndani yao, kama vile ambavyo Yohana anatuambia katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 11 hadi 13 ya kwamba alikuja kwa walio wake, nao walio wake hawakumpokea, bali wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Zingatia, aliwapa uwezo. Kwa hiyo kuna uwezo tunaoupokea wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili au na mtu, bali na Mungu. Kukataa kumpokea Yesu Ni kukataa kuamini ya kuwa yeye ni mwana wa Mungu, kama ilivyokuwa kwa Wayahudi waliokuwa wake, kisha wakamkataa, wakakataa kumpokea. Katika Yohana sura ya 10 mstari wa 36, ambapo walitaka kumpiga mawe, walitaka kumuua kwa mawe kwa sababu alisema yeye ni mwana wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wake ni wa 9, Biblia inatuambia, tunasoma, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Uzao wa Mungu, kama andiko linavyosema, uzao wake wakaa ndani yake. Uzao wa Mungu ni mwana wa Mungu Yesu Kristo. Tunapomwamini na kumpokea, huingia ndani yetu na kutuumba upya kwa kutufanya viumbe vipya, kama ilivyoandikwa katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki cha Sauti ya Mwisho Ulimwengu, katika somo letu hili la leo, Nyoka Jangwani, ndugu mpendwa, Kristo Yesu mwana wa Mungu ndiye nyoka wa shaba aliyeinuliwa ili mimi na wewe tupate kupona, tupone kutokana na sumu kali ya nyoka, yani dhambi. Tunapaswa kumtumaini na kumtazama yeye na kumwamini katika kila hali tunayopitia. Ushindi upo mikononi mwake. Ushindi unapatikana kwa Kristo Yesu mwana wa Mungu. Ikiwa bado haujamwamini Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu, na ikiwa bado una mashaka na haujamwamini Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu halisi, basi unayo nafasi hii ya pekee sasa kumwamini Kristo Yesu kuwa ni mwana halisi wa Mungu na uweze kumpokea. Na unapompokea unapokea uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Hapo unapokea uwezo wa kuishinda sumu ya nyoka, yani sumu, yani dhambi, ambayo ni matokeo ya Ibilisi, yani dhambi. Wengi wanasema kwa midomo yao, wengi wanakiri kwa midomo yao, wanazungumza na kusema kwa midomo yao ya kuwa wanaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini mioyo yao ikiwa na mashaka kabisa na uwana wa Yesu Kristo. Wengi hawaamini kabisa ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa, na wengi wanaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mariamu, jambo ambalo si sahihi kabisa, bali Yesu alizaliwa na Mungu tangu siku za milele na alikuwa mwana wa Mungu hata kabla ya kuzaliwa na mwanamke aitwaye Mariamu. Mariamu alikuwa ni chombo ambacho kilikuwa kimebeba mwana wa Mungu. Ndiyo maana katika Wagalatia sura yake ni ya 4, kama somo lililopita tulivyoweza kujifunza, katika Wagalatia sura ya 4 mstari wake ni wa 4, maandiko matakatifu yanasema, ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe aliyezaliwa na mwanamke. Kwa hiyo Mungu alituma mwanawe. Yesu alikuwa mwana wa Mungu aliyetumwa na Mungu ili kuzaliwa na Mariamu kama mwanadamu. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni mwana Mungu hata kabla hajazaliwa na Mariamu. Yesu mwenyewe anasema wazi katika kitabu cha Mithali sura yake ni ya 8 mstari wake ni wa 22 hadi 24, akitumia jina la hekima, ambaye hekima kwa mujibu wa maandiko matakatifu, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wake ni wa 30, hekima ni Kristo Yesu. Yesu anasema katika Mithali sura ya 8 mstari wake ni wa 22, maandiko yanasema, tunasoma, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, Nalitukuka tokea milele tangu awali. Yesu anasema nalitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijakuwako dunia, wakati visipokuwapo vilindi nalizaliwa. Sikiliza, visipokuwapo vilindi nalizaliwa, wakati zisipokuwepo chemichemi zilizojaa maji. Kwa hiyo Yesu alizaliwa kabla ya vilindi vilivyojaa maji. Kauli hii vilindi vilivyojaa maji inapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, ambapo Mungu alianza kazi ya uumbaji, ambapo maandiko yanatuonyesha ya kwamba maji, vilindi vya maji vilikuwa juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo kabla ya hivyo vilindi vya maji kuwepo, Yesu alikuwa tayari amezaliwa na alikuwa mwana wa Mungu. Kwa tunapaswa kuamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ya kwamba Mungu alimtuma mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Kila mtu anayeng'atwa na nyoka wenye sumu, yaani shetani, anapoguswa na kusumbuliwa na masumbufu ya dhambi, matokeo ya dhambi, magonjwa, maumivu, mateso, utumwa wa dhambi, sumu hii ya nyoka inatoka kwa tiba moja tu peke yake, na tiba hiyo ni imani kwa Yesu, kumwamini Yesu Kristo na kumkiri kwa kinywa chako na kwa moyo wako wote ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Mungu nakubariki sana unapofuatilia somo hili na nakutakia maamuzi mema yenye wokovu katika maisha yako. Amini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Huu ndio msingi wa wokovu.